Kundi ambalo nyote mwalijua na pengine baadhi yenu labda ushawahi kutoka na wao, waitwa Jamaatu Tabligh. Hili kundi limeasisiwa na bwana mmoja anaitwa Muhammad Ilyas al-Kandahlawi anayetoka kule India. Huyu bwana alikuwa katika madhehebu ya Sufism na ni mtu aliyekuwa akifanya i'tikafu katika makaburi ya wale anaowaitakidi kuwa ni mawalii. Wasema kuwa siku moja alikuwa amelala, kisha akaoteshwa hii njia aliyoileta ya Jamaatu Tabligh. Akaamka asubuhi akaanza kuwaelekeza watu kuwa tutakikana tufanye kadha na kadha na kadha na kadha. Wao waeleza wenyewe katika historia yake. Akaweka mfumo ambao ni tofauti kabisa na namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Lakini naweza kusema kitu kimoja, sio kila kitu wanachokifanya Jamaatu Tabligh utasema kuwa ni makosa. Sababu lau kama ingelikuwa kila kitu ni makosa, hakuna mtu hata mmoja angewafuata. Lakini kuna sehemu fulani ya haki utaiona ambayo ndio yawafanya watu wengi waghurike na kuwafuata. Kwa mfano, katika jambo la akhlaq utawasikilia wakikwambia watakana uwe na tabia nzuri, uwe mkarimu, sio? Kwani kuna mtu apinga ukarimu? Hakuna mtu apinga jambo kama hilo. Lakini ile njia ya da'wa waliokuja nayo sio njia ambayo walikuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika jambo la kwanza kabisa nitawaambieni, Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume yote waliopita kabla yake, kitu cha kwanza kabisa walichokuwa wakiwalingania watu wao ni katika nini? Tauhid. Ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Jamaatu Tabligh wao hawalinganii kabisa katika jambo la tauhidi ya ibada. Kwa ushahidi, huwezi kumwona mtu wa Jamaatu Tabligh awakataza watu wamejenga makaburi ndani ya misikiti. Mfano, atakuja atakaa na wao, atawanyamazia, wala hatawazungumzia kitu, kwa sababu ule msikiti wao wa Nidhamuddin kule India, ndani tayari kuna makaburi ya wale mashekhe wao waliotangulia kama Muhammad Ilyas, mtoto wake, mke wake, wamezikwa ndani ya msikiti. Sasa vitu kama hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaani na kuwakataza watu kufanya, utawaona wakikataza. Kwa da'wa yao utaona kuanzia kujengwa kwao haikujengwa katika misingi ya kisawasawa, kuwa mwanzo watu waanze na tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomtuma Muadh ibn Jabal Yaman kwenda kufanya da'wa, alimwambia faliyakun awwal ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah. Kitu cha kwanza ambacho watakikana uwalinganie ni wampokeshe Allah, tauhid, kabla ya kitu chochote. Lakini wao hawalinganii katika tauhid. Kisha wao wana al-amru bil ma'ruf, lakini hawana nahi anil munkar. Na ndio maana waweza kumwona mtu wa tabligh yuko kwenye tabligh, akisikia hamu ya kuvuta sigara atoka nje apiga mafegi, wewe avuta sigara, avuta sigara kweli kweli, kisha yorudi ndani, kisha iwakana wao, haambiwi. Mimi nimeishi Yaman, nyumbani kwetu ni Yaman. Kule Yaman ukienda Sanaa, capital city of Yaman, Sanaa, wako jamaa tabligh msikitini, anakula marungi veve, mwahitaji sio kama mongokaa. Mongokaa anakula iko hivi imejaa, yuko ndani ya msikiti ameshika tasbih, subhanallah subhanallah. Hakuna mtu amwambia mwenzake makosa. Unajua ikifika time ya swala, si ile iko hapa, Allahu akbar, wallahi rabbi. Kisha ukimwambia mbona sasa hii iko kwenye, asema mimi si mezi, nimeweka tu hapa, iko hapa hapa juu, na swala ikimaliza iko hapa. Hakuna mtu amwambia mwenzake wacha hii makosa, kwa sababu akimwambia ni makosa atafanya nini? Atakimbia, atamwacha. Kwa hawana kitu aitwa nahi anil munkar.
Na mengi na mengi katika makosa ambayo yamezungumzwa kuhusu Jamaat at-Tabligh, wamezungumza wanavyuoni. Naweza kurejelea kitabu Al-Qawl al-Baligh fi at-Tahdhir min Jamaat at-Tabligh li Sheikh Humud at-Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala, ni one volume, Al-Qawl al-Baligh fi at-Tahdhir min Jamaat at-Tabligh. Nenda kasome utaona vituko vyao. Na sisi tumeona, tumeishi Masjid Ziwani pale, tumeona kuna mmoja asimama awalingania wenzake na hapa amevaa hirizi. Wallahi alazim, shufت bi ummi aini, amevaa hirizi hapa. Unajua hirizi? Unajua amevaa hapa, kisha Allah khaliq, Allah ndio razi. Ya akhi, anta binafsika anta andak mashakil, wewe una matatizo wewe. Mwanzo safisha itikadi yako. Walingania watu katika nini na wewe mushrik? Wewe wafanya shirk, walingania watu katika kitu gani? Na hakuna mwenzake amemwambia hata siku moja kuwa hii unaofanya ni shirk, wacha. Na mengi na mengi yanayofanyika na hawa watu, kwa wale wanaowajua wafahamu na hawezi kukataa. Wallahu almusta'an.